Shetani ni mbaya. Kuna watu wa karibu, simama. Kuna watu wa karibu ulikotoka huko nyumbani. Kuna watu wa karibu, ni jamii yenu wa karibu sana, lakini wameingia upande wa shetani. Umeelewa? Wanapambana na binti yako, wanataka kumuua. Amebaki mchawi mmoja, anapambana na binti yako, anachukia, hakutaka aolewe. Umeelewa? Wiki kama mbili zilizopita binti yako alifunguliwa hapa madhabahuni, lakini naona ile roho ni kama inapata nguvu nyingine kuja kumshambulia, na wanataka kumuua. Wakimshindwa wanataka kukuua wewe. Adui wa mtu. Binti yako yuko hapa, aliolewa juzi,
Sijui, lakini yupo.
hujui kama yupo, anaweza kawa yupo. Mwite, taja jina.
Lilian.
Lilian, simama hapo. Huyu binti ameolewa hana miezi miwili, kama imeisha basi na siku kadhaa, na amewahi kufunguliwa hapa, lakini ile nguvu inapata nafasi kwa sababu inatoka upande wa kwao wa mama, wana undugu, wameinuka, wana uchungu, ni wachawi, nataka kumuua. Yaani furaha yao wakifa, basi alijifanya hufiki mahali. Kwani wataka kuwa mtu? Wanaondoa mema ya Mungu, wanaleta mabaya. Umeelewa? Shetani amefanya watu wangapi namna hiyo? Wanaenda kanisani lakini wana uchungu. Kwani wana uchungu? Uchungu sio roho ya kimungu. Uchungu ni roho ya shetani. Unaweza ukawa agent bila we kujua ni agent. Mungu anakuwazia mema, wewe unawaza mabaya juu ya watu. Na ndio maana ndugu zangu, nataka niwaambie hivi, Mungu hana tabia ya kuua watu. Lakini mambo yanapozidi, yakazidi, yakazidi level yake, ndipo unakuja ukuta hasira ya Mungu inawaka na watu wanateketea. Wanafikiri akiendelea kufanya kwa huyu binti, na wakati huyu dada na mume wake ambao wameoana, wao wanamlilia Mungu siku na mchana, wao wanampenda Mungu, badala kuombea baraka zingine, kila siku wanafanya vita vya kiroho. Baba, kwa nini wanataka kulogwa? Kwa nini hivi na hivi? Mungu anasema amkeni, maana wanainuka. Baada ya siku mbili tatu, Mungu anawaambia tena amkeni, maana wanainuka. Roho ya kisasi inainuka, wanataka kuleta, wanakutegea. Wanafikiri mwisho Mungu anafanya nini? Mungu anasema nimewaonya wasikii. Hasira yake kiwaka, hasira yake kiwaka, akigeuka mtu amekufa. Mungu haui mtu, lakini ni kama unamforce, na kama mtoto wake anampendeza, mwisho wa siku hasira ya Mungu ilipowaka moto, Sodoma na Gomora iliteketea. Mungu hakutaka wafe, lakini mawazo kila siku wanaletewa mawazo mabaya. Jamani, ninyi ni taifa langu, ninyi ni Wakristo, ninyi ni mali yangu, kwani unamwazia mtu mwingine mabaya? Alimweleza hata Kaini, naambia Kaini, Habili amefanya vizuri, sasa mbona unamwazia mabaya? Kwani unamwazia kumuua? Hiyo ni roho ya kichawi, usimuue. Ukitenda mema hutapata kibali. Angalia, Mungu anawaza kila mtu mema, lakini shetani anafanyaje kuvuruga wana wa Mungu? Analeta mawazo mabaya, tafsiri mbaya kwa mtu mwingine. Ndio maana ya roho ya uchawi. Sema amina kama unaelewa. Kwa hiyo wanampiga huyu dada na roho ya nini? Wangapi wamkumbuka? Walimpigaga na magonjwa. Unakumbuka ulikuwa na tatizo gani wewe mwanzo? Ugonjwa gani?
Sukari.
Saja kwa sauti.
Tatizo la sukari.
Alikuwa na sukari. Alikuwa amekaa kama papai mweupe, utafikia atakufa kesho. Mnakumbuka alivyokuwa anafunguliwa hapa? Mungu akamponya, akastawi, akapata na likaka mtu litakatifu. Hey, Mungu asema hilo hilo mnatoshana nalo. Sasa wameinuka, mtu amemshinda kumuua. Mchawi yote aliyeingia hapa, hiyo ni message, utakufa wewe, watu wa Mungu wataishi. Yeyote anayechezea maisha ya wanadamu wakati wanadamu wanamwazia mazuri, mauti iwe juu yao na watakatifu walindwe salama. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Tumtenganishe na nguvu ya kichawi au tumwache?
Tumtenganishe au tumwache? Baba, nakushukuru kwa sababu nguvu ya kichawi inayemtafuta Lilian ikimkosa Lilian iende kwa mamake. Tunawatenganisha na hiyo nguvu ya kichawi katika jina la Yesu. Nasema na nguvu ya kichawi, wewe mchawi unayemfuatilia dada huyu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, out, out, out. Niko huku, sitaki kupigwa sahi na mapepo, nataka mapepo yapigwe na Yesu. We nani? We sikiliza, we nani?
Wewe.
Unaona roho zinavyofanya kazi? Amekaa hapo, si unamwona mtu mzima? Si unamwona? Anavinjari na anaweza kukupikia ugali na ukala. Lakini unaona? Palipo na roho wa Mungu pana uhuru. Leo ni siku yako ya kuwekwa huru katika jina la Yesu. Wewe nani? Wewe nani unaniambia mimi wewe?
Wewe.
Mimi hapa Sumbe. Wewe nani?
Sisi wale wale.
Eh?
Wale wale.
Wakina nani?
Wale wale ambao tulimtegeshea mwanzoni.
Eh? Mnataka nini?
Wale wale ambao tulimtesa.
Baba, mnataka mpoteza? Kwa nini?
Tukimtesa unamfungua, tukimtesa unamfungua.
Mnaingiaje ndani ya mtu huyu?
Hatukutaka ishi.
Hamtaka ishi.
Hapana.
Mnataka afe? Swali la msingi, mtu huyu ameokoka, mnamuingiaje huku?
Tulimwingia aliposafiri.
Eh?
Aliposafiri kwenda kwenye harusi.
Eh. Oh,
Babati. Alienda Babati.
Alienda Babati kwenye harusi.
Kule kule ndio tukamwangusha, tukamlaza hospitali kama sukari imeshuka, kumbe hana kitu. Tukamlaza huko, akaja huku ndio ukamfungua, akawa na nguo ukamfungua. Ilikuwa tunataka tumue kwenye harusi tujue kule ameuawa kule.
Oh.
Kule Babati kwenye sendo.
Kwa hiyo hilo anga ama ni chakula ama ni nini mpaka mkamkamata? Maana ni mtakatifu.
Tulisafirisha kombora.
Mlisafirisha kombora?
Ndio, ndio, ndio.
Ehe.
Kombora, kombora.
Likaja likamvamia.
Likamvamia kwenye harusi.
Likamzidi nguvu au nyie ndio mlizidiwa?
Anga lile lilikuwa lina maombaji sana, ndio maana hakufa.
Unaona? Unakanyaga anga ambalo saa nyingine Mungu hajakuruhusu, ndio linasababisha wewe unadhoofishwa. Maswali yanauliza kwa faida yako kanisa. Unaelewa? Maswali sio kwa faida yangu, ni faida yako kama unataka kujifunza ulimwengu wa roho ukoje. Ndio maana nakwambia nilipoenda Dar es Salaam, siendi kwa sababu naenda kukutana na watu wangapi. Naenda kwa sababu mbingu inaniambia nenda. Basi. Aha. Sasa mlifunguliwa na mkakataliwa. Mnapataje halali wa kuja tena?
Tunapata uhalali kwa sababu anataka mafanikio, asonge mbele. Sisi hatutaki. Hapana.
Aha.
Hatutaki nyumbani kwao, yeye ndiye anakimbiza kwa mafanikio. Sawa, wengine wana kazi lakini yeye nyota yake.
Nyota?
Nyota yake akiinuka.
Mwambie mambo ya nyota inakaaje nyota?
Tulimtesa mpaka akaacha kazi kwanza. Alikofanya private kwanza akaacha. Ndugu zake kwambia pumzika. Pumzika kwanza, usiache swala la shule kwanza. Kwa sababu tulikuwa tunamtaka tumalize.
Kwa wangapi?
Tuko wengi.
Aondoke.
Hatutaki.
Warudi wasirudi tena. Shetani unaelewa? Kanisa la Yesu nasema uondoke na usirudi tena.
Niende wapi?
Mjibuni aende wapi? Wanauliza ulitoka wapi? Si kila mtu ana kwao. Yaani waingie watu saa ya kutoka niende wapi? Sisi tulikutuma. Jamani, hii ni ovyo au sio ovyo? Sema ovyo. Njoo hapa. Kuja. Eh?
Sitaki.
Eh? Na mziki mnene. Utaki?
Eh.
Una jeuri gani?
Eh, nije wewe moto hivyo.
Nani moto?
Wewe hapo.
Mi moto?
Eh, kila siku si unafungua mpaka sasa.
Haya, mimi nimesogea. Njoo hapa. Anasema mi moto, mimi nasogea.
Sikutaki kabisa.
Sijui imekuwa kiberiti. Haya, njoo hapa. Nimesogea sogea hapo. Niliposimama hapa. Njoo hapa. Njoo hapa.
Sitaki.
Utaki?
Mm.
Kwa hiyo
sitaki mtu anayewaka moto hivyo mimi ni.
Utaki mtu anayewaka moto?
Eh, huoni unapowaka moto mzima hapo.
Kama najua anawaka moto, mnachezeaje wana wa Mungu?
Sinachezea tu, maana najua ni hatua. Namnyanyasa lakini anakuja kufanikiwa kila kitu.
Kumbe mnajua anakuja kufanikiwa kila kitu. Kwa hiyo nyinyi mnawahi ili kumzuia zuia.
Ukimfungua hapa yani anasonga mbele sasa hivi.
Oh. Njoo, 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 njoo hapa. Njoo. Jamani, mimi naomba nimfuate kwa jina la Yesu. Niko hapa. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Amen.